Thank you so much, Tom and the team, and also Mr. Amos. Thank you so much for the invite. Mmenifanya hata ni feel very important, hata yani nataka nashindwa hata nitaanzia wapi.
Karibu sana.
Asante. Thank you so much. Najua wengi wanaweza kuwa hawanijui, hatuja interact on personal level. Majina naitwa Phineas Muriuki Kimani. Hizo ndo jina zenye ziko kwa ID. So unaweza sikia wengine wananiita Kim, ushangae kwa nini wananiita Kim. Ni short form for Kimani. The speakers who are before me already wame preempt whatever I was coming to say, and because whatever I was coming to bring to you, my people, ni chenye tu wameeleza. However, in the moment that they were speaking, sijui kama nyinyi kuna vitu zenye mmeka. So sometimes circumstances can change what we intend to become. It's beyond us, si ndio? So that is why naanza kufungua hiki kikao na kuambia it's always good to be ambitious. In fact, over ambitious. Tunasema initially maybe our parents, wale wenye tumezaliwa na baby boomers ama millennial. I know wengine hapa ni wengi ni Gen Z. Do we have alphas here? Tuko na alphas. Oh, yeah, tuko na alphas. Alphas wako hapa. So wengi like us, we were born by baby boomers. Kwa hivyo si ni watoto wa baby boomers. We were being told the sky is the limit. Kuna wengine tukakaa kidogo tukaambiwa the sky is the lower limit. Lakini mimi, hata mimi nilitoka na msemo wangu. Huwa nasema aim for the moon. Mm-mm, not even the moon. Aim for the stars. Si ndio? Stars ndo ziko juu ya moon, si ndio? If you miss the stars, you land on the moon. Si moon iko juu ya skies? Aya, if you miss the moon, land on the skies. If you miss the skies, at least utaanguka kwa hard ground. Sawa? So always aim juu, sawa sawa. Ukimiss zote zenye ziko huku chini, at least utapata one of those, hizo zenye ziko huko. Na I don't know, I think I was overprepared. I was overprepared. Na before niendelee, I don't know if you are ready with the lyrics. You are ready. Okay, najua tumekaa sana. Pia we've been fed with very good word ya leo. The message was really good. Na ningependa tusimame, at least tusichoke sana. So simameni and then tuimbe wimbo. Already Tom has been gracious enough, ametuwekea. Sijui ni wangapi wanajua huu wimbo. If you know the song, please raise your hand. Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi, niendapo pote napo ataniongoza papo. Msiniambie hamjui huu wimbo. Haya, chorus then ndio tuanze, sawa? Chorus. Huongoza, hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Okay, tunaanza kuanzia juu, tunaimba the first stanza and the chorus. Sawa sawa. So let's go. One, two, start. Huniongoza Imba hivyo. Mimi nimekataa, sikuimba hivyo.